Hapo wananchi wameaswa kutofanya makosa kuchagua wawakilishi wasio na msaada kwa maendeleo ya maeneo yao kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Makosa yatawafanya wachelewe kufikia azma ya kupata maendeleo kutokana na wawakilishi waliowachagua kuwa na malengo hasi. Tupate taarifa kamili.
Katika mkutano huu wa wazi uliofanyika Igogo, wilaya Nyamagana, jijini Mwanza, katibu wa CCM mkoa wa Mwanza Miraji Mtaturu anasema ni makosa makubwa kukosea kuchagua kiongozi kwa kuwa ndiye anayebeba dhamana ya maendeleo katika eneo husika.
Acheni ushabiki kwenye mambo ya msingi. Tuwapime viongozi wanaoomba ridhaa kwa maana wana dhamira dhati ya kuletea maendeleo. Tusichague mtu huyu kwa sababu tu eti anajua kusema sana. Tusimchague mtu huyu kwa sababu anajua kutia huruma sana wakati anaomba kura. Hapana. Ulikuwa una lugha nyingine ya kutuambia mpaka utuambie mtoto wa mama ntilie.
Uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza umeweka wazi kuwa licha ya jiji hilo kuwa mikononi mwa chama cha upinzani, lakini swala la miradi ya maendeleo limepewa msukumo kwa kuwa halina itikadi ya kisiasa.
Halmashauri yako ya jiji tulichangia jumla ya bilioni 1 na milioni 300. Tulipoona hazitoshi tumeongeza tena bilioni 1 na milioni 227. Hivi ninavyozungumza tunatengeneza furniture za maabara 68. Hatutaki kutengeneza majengo tupu. Nataka nikuhakikishie halmashauri ya jiji la Mwanza ni mfano kwa nchi nzima kwa kuwa na maabara bora zitakazokamilika zikiwa na vifaa ndani.
Baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana wanazungumzia umuhimu wa CCM kuendelea kushika hatamu ya uongozi nchini.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumefika mahali chama makini, tukajitathmini, tukaona kuna maeneo tumekosea, na tukajua adui yetu mkubwa kabisa ni watendaji wa serikali wale ambao sio waaminifu.
Kama kuna chama ambacho kimeingia sasa kujirejista kwenye vyama vya siasa lakini hakina lengo hilo, kinapoteza muda.
Awali Katibu Mtaturu amefungua tawi la vijana wa CCM Nguvu Kazi TANESCO Igogo na kuitaka halmashauri ya jiji la Mwanza kutatua changamoto zinazowakabili vijana walioamua kubuni miradi ya kujikwamua kiuchumi. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.